Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete ameelezea mikakati ya chama hicho ya kukabiliana na matatizo yanayokabili wa Tanzania likiwemo la ajira na msongamano wa magari linaloendelea kuikabili mikoa mbalimbali nchini ikiwemo wa Arusha. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na maelfu ya wananchi wa jiji la Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Dr. Kikwete pamoja na kuelezea mipango iliyopo katika utekelezaji wa mkakati huo, amewaomba wananchi kukirudisha Chama cha Mapinduzi madarakani ili kiweze kumalizia utekelezaji wa ahadi zake ambazo asilimia kubwa zimetekelezwa ikiwemo ya kutoa ajira kwa vijana.
Lakini tuliahidi ajira milioni 1 tumetimiza, tumepata ajira 1,313,000. Lakini tatizo la ajira nchini ni kubwa mno. Kwa tumekubaliana na ilani inatuagiza sasa tufanye maradufu ya vile tulivyofanya ili vijana wengi zaidi waweze kupata ajira. Tutatue tatizo hili la ajira kwa nguvu zaidi. Tulidhani milioni 1 italeta nafuu, lakini kweli imepatikana, lakini nafuu yake imekuwa ni kidogo sana. Tumesema tuwawezeshe wananchi, tukaanzisha mikopo midogo midogo, mfuko wa wanawake, mfuko wa vijana, mabilioni ya bwana fulani, self scout na mengineyo. Ilani inatuagiza safari hii tuongeze pesa maradufu ili watu wengi zaidi wanufaike. Lakini kwa wafanyabiashara na wenye viwanda tumeongeza mtaji benki ya rasilimali.
Kuhusu tatizo la msongamano wa magari ambalo licha ya kuwa kubwa katika jiji la Dar es Salaam sasa linakuwa kwa kasi katika jiji la Arusha, Dr. Kikwete amesema mipango ya kukabiliana nalo imeshakamilika.
Tutajenga barabara ya tatu ya kuunganisha mchepuo huo na manispaa ya Arusha kupitia Mbauda, Unga Limited na Njiro. Mkandarasi anaendelea na kazi ya upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, kuandaa nyaraka za zabuni. Lakini pia kwa mkoa wa Arusha tutaendelea kuimarisha barabara nyingine.
Aidha, Dr. Kikwete ambaye awali alihutubia mikutano katika maeneo ya Old Moshi, Kibosho, Siha na Arumeru, ametumia nafasi hiyo kuwanadi wagombea wa nafasi za udiwani na ubunge ambao pia baadhi yao wameelezea mambo watakayoyapa kipaumbele kama wananchi watawapa nafasi ya kuongoza.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, najua wewe unapenda michezo. Tuko hapa Arusha katika uwanja huu. Ilani inaelekeza kwamba tutaboresha maeneo ya michezo, na hapa ni uwanja wetu, na Arusha umeona kwamba ni uwanja wa nyumbani wa CCM. CCM oye! Naomba utusaidie kama ilani inavyoelekeza, tuweze tukapata carpet hapa, tukaleta mechi kutoka nje, tukaweza kuinua kipato na uchumi katika mji wetu.
Mheshimiwa Dr. Kikwete ambaye amepata mapokezi makubwa kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa wakisimama barabarani, anaendelea na ziara yake katika majimbo ya mkoa wa Manyara. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Wakati kampeni za urais kisiwani Zanzibar zinaendelea kwa kishindo na chama tawala CCM kinazindua kampeni zake kesho, baadhi ya watu wamekuwa wakichana picha za wagombea zinazobandikwa mitaani. Mwanahabari wetu Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika afisi kuu ya CCM wakati akitangaza kuanza kwa kampeni za Chama cha Mapinduzi Zanzibar ambazo zinaanza Jumamosi katika viwanja vya Kibanda Maiti, katibu wa uenezi na itikadi wa CCM Zanzibar Bwana Vuai Ali Vuai, mbali ya kuthibitisha kuwa Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni zake kwa kistaarabu, amesema suala la kubanduliwa kwa picha za wagombea linatokana na baadhi ya wagombea kutofahamu sheria za Tume ya Uchaguzi za Zanzibar ambayo imeweka utaratibu wa kisheria. Amesema CCM imesaini maadili mbele ya Tume ya Uchaguzi, hivyo itahakikisha sheria hizo inazifuata.
Tumekubaliana kwenye maadili, Code of conduct, kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi na tumesaini. Katika yale mambo ambayo tumekubaliana, yako baadhi ya mambo yametajwa, ikiwemo ile swala kwamba si ruhusa kuchana picha, lakini pia kipo kifungu pale pale ambapo kimewekwa pale pale ambapo kuna kifungu kwamba si ruhusa kuchana picha, kuna kifungu pale pia si ruhusa kwa mgombea, mwanachama ama mkereketwa yoyote kuiweka picha ya mgombea pahala ambapo hakuna ridhaa ya mhusika wa hilo eneo.
Hata hivyo, wakati kampeni za urais wa Zanzibar tayari zimeshaanza na zile za urais wa Jamhuri ya Muungano nazo zimeanza kutimua vumbi hapa Zanzibar. Hadi sasa ni picha za wagombea wachache ndizo zinazoonekana katika mitaa mbalimbali, ambapo ITV imeshuhudia picha za Dr. Ali Mohamed Shein, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Maalim Seif Sharif Hamad kwa upande wa CUF, Bwana Juma Khatibu wa chama cha Tadea, huku kwa upande wa Jamhuri ya Muungano ni picha za Dr. Jakaya Kikwete na Profesa Ibrahim Lipumba ndizo zinazoonekana katika mitaa mbalimbali. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Mkuranga mkoani Pwani imeyakamata malori manne yaliyosheheni mzigo wa magogo na miti aina ya mtondoo na kisha kuwashikilia wafanyakazi wawili wa mizani walio chini ya kitengo cha wakala wa barabara mkoa wa Pwani ambao wanadaiwa walipima uzito kwa magari hayo na kuyaruhusu. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa taasisi hiyo wilaya ya Mkuranga, Moses Moses, amesema walinasa magari hayo ambayo yalikuwa yakitokea Rufiji kwenda Dar es Salaam katika operesheni yao iliyoanza Jumatatu ya wiki hii baada ya kupatiwa taarifa kuwa watendaji wa mizani wanapokea rushwa na kuyaruhusu magari yaliyopitiliza uzito, ambapo amesema walibaini ufisadi huo baada ya kuyapima upya na kugundua uzito ulikuwa umezidi, huku wamiliki wake wakiwa wamekwisha kimbia na nyaraka zote za kuonyesha kuwa yalivunwa kihalali.
Na tulipata taarifa kwamba yamevuka mizani yakiwa yamezidisha uzito na watu wa mizani hawakuchukua hatua yoyote. Kwa hiyo tulianza operation saa 11 alfajiri, tukayakamata yakiwa kwenye geti la Maliasili Vikindu pale. Tulichofanya baada ya kuyakamata, tuliwataka madereva watupe risiti ambazo zinaonyesha uzito wao wakati wanapita mizani. Walitupa na tukayataka yageuke kwa ajili ya kupima upya.
Kwa upande wake, afisa misitu wa halmashauri ya wilaya hiyo Shao Rogasian akielezea tukio hilo amesema kuwa aliitwa na TAKUKURU ili afanye tathmini ya kuhakikisha uhalali wa upatikanaji wa magogo hayo, huku madereva magari hayo wakikiri kulipa faini baada ya kuzidisha mizigo yao.
Kusema chochote kwa sababu documents zinazoruhusu magogo hayo kuvunwa na kusafirishwa haziko hapa. Isipokuwa sasa hivi tunacheki tu ule uhalali wa kuvunwa mpaka hapa umefikia wapi na volume yake nini, ili tutakapopata document tuweze kulinganisha.
Gari yangu imepakia magogo. Kufika hapa mzani tumepima tunakwenda, wakatokea TAKUKURU wakasema turudi tuje tupime tena mzani upya. Kuja kupima wakasema tumekosea, tumezidisha nyuma. Kwa hiyo tumerudi hapa tumeandikiwa faini 4,785,000. Wanasema tukilipa tutachukua gari zetu.
Kwenye kijiji cha Mnyamwange Rufiji. Lakini kila sehemu tunapopita kwenye vituo huwa mwenye magogo ndio anashughulika na kugonga karatasi. Tunashangaa tulipofika mezani tumepima kama kawaida, yeye mwenyewe ndiye anataja kuna mzigo gani, anasimamia mambo yake mwenyewe mpaka kufika mbele kidogo kwenye kituo cha maliasili ndio tutashangaa kukamatwa na TAKUKURU, tuambiwa turudi mpaka mizani.
Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 23 kwa ajili ya kununulia mahindi, ambapo fedha hizo zitatumika kununua zaidi ya tani 53 katika kipindi cha kuanzia mwezi huu hadi mwishoni mwa mwezi ujao. Haya yamesemwa na Waziri wa Kilimo na Chakula Mheshimiwa Stephen Wasira wakati akizungumza na waandishi wa habari kufuatia kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa wakulima kuwa mahindi waliolima yamekosa wanunuzi.
Na ningependa kuwaarifu ya kwamba serikali jana leo tumekubaliana inatoa shilingi 23 bilioni, 23.8 bilioni. Shilingi 10.8 bilioni zimeshatolewa jana, na leo zinaendelea process ya kutoa 13 bilioni. Kwa hiyo kati ya jana na leo tutakuwa tumepewa na serikali shilingi 23.8 milioni ambazo bilioni ambazo zitatumika kununua mahindi pamoja na kununua vitu vingine ambavyo vinasaidia ununuzi.
Mwenyekiti wa chama cha jamii CCJ Bwana Richard Kiabo Amekihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM na kusema kuwa upinzani hauwezi kuleta maendeleo ya kweli.
Nimedhamiria, nimeamua na sijafuatwa na mtu yeyote, sijashawishiwa na mtu yeyote kurudi CCM, lakini ni baada ya kuona jinsi upinzani wa Tanzania ulivyo mnyonge, nikaamua nirudi kwenye chama ambacho kina misingi sahihi na kina mtazamo wa kuwasaidia Watanzania.
Kwa hiari yake amerudi. Mimi ninachomwambia karibu, na ninachotaka kumwambia rafiki yangu hapa na ninyi mjue, watu wengine wanatoka CCM kwa hasira, huyu alitoka kwa hasira, na wako wengine wametoka kwa hasira, na mnawajua wale wakina Shibula wametoka kwa hasira, amekwenda kwenye kura za maoni, hana haja na ule upinzani, anataka ubunge.
Karibuni katika Kipima Joto ambapo swala linalozungumziwa leo ni mabehewa ya treni kuharibika kwa kuzidisha mizigo. Je, uongozi wa TRL uwajibishwe? Mabehewa ya treni kuharibika kwa kuzidisha mizigo. Je, uongozi wa TRL uwajibishwe? Ili kushiriki Kipima Joto, andika neno joto, acha nafasi, kisha andika N kama jibu lako ni ndio, H kama jibu lako ni hapana na S kama jibu lako ni sijui, alafu tuma kwenda namba 15550. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa ITV. Kwa taarifa nyingine ya habari jiunge nasi kesho saa 11 kamili alfajiri na marudio yake ni saa 12 na saa 1 kamili asubuhi. Asanteni na usiku mwema.